Nikapigiwa simu huko huko kazini, "Wewe mama uko wapi?" Nikamwambia niko kazini, njoo nyumbani kuna tukio. Nikamuuliza tukio gani? Mbona nimeondoka salama, nimeacha salama nyumbani? Hamna, njoo tu. Nani Nkwemba amelala nyumbani? Kamwambia hajalala, nimeondoka hayupo. Kwa hiyo njoo sasa, kuna tukio, Nkwemba hajaonekana. Kasema haya, nikaja kuja kuambiwa Nkwemba kadumbukia kwenye mto, anatokea Tambukareli. Hiyo nikaambiwa hivyo wewe maneno.
Majina naitwa Janet Suleiman Saidi, ni mkazi wa Dome. Kwa tukio nililolisikia kwa siku ya leo, mimi niliamka asubuhi na majukumu yangu, kwa hiyo sikuelewa ni nini kinachoendelea. Huyu dada aliyepotea ni jirani yangu. Hasa baada ya kurudi na mimi nikakuta watu wamejaa kwamba wamempigia huyu mama mwanaye amedumkia kwenye maji. Ni hicho tu ndo ninachokifahamu, ni jirani yangu tu, nyumba ya pili napoishi.
Jamani, matukio haya jamani yamezidi. Tunaomba serikali tusaidie jamani, tujenge madaraja mazuri, itutengenezee barabara nzuri, maana imekuwa ni tishio sasa, watu wote hadi tunaogopa. Unatoka sehemu mjini unashindwa kuja huku kuvuka nyumbani, unaogopa. Tulikuwa tunaiomba serikali jamani, itusaidie kututengenezea. Si unaona kama hivi wanatengeneza miundo mbinu ya hivi madaraja yanakuwa hayatoshelezi, yanakuwa mafupi angalau, yanakuwa basi yanarefuka refuka angalau. Jamani, tulikuwa tunaiomba serikali jamani itusaidie kwa hilo.
Mnamo jana mida ya saa 2 tulipokea taarifa ya mtu kudumbukia kwenye maji. Kwa tukafika eneo la tukio, kutokana na hali ilikuwa ni usiku, hatukuweza kufanya zoezi lolote mpaka ilipofika asubuhi saa 12 tukaanza zoezi. Zoezi tumeanza asubuhi kwa kutafuta kuanzia sehemu ambapo anahisiwa alizamia mpaka kufika kule chini, kuna sehemu moja inaitwa Manonga huko chini. Kwa hiyo tumefanya hilo zoezi kwa kushirikiana na wananchi, lakini tumejitahidi kwenda kila hatua kwa hatua kuhakikisha tunaangalia kila sehemu, hatujafanikiwa kutokana na mazingira na mto jinsi ulivyokuwa umejaa. Kwa hiyo kutokana na zoezi hilo tumesema tutaendelea tena na zoezi hilo saa 9 ili kuweza kuhakikisha tunafanikisha kumpata huyo mtu. Kwa jeshi la zimamoto na uokoaji lipo, na jeshi la zimamoto na uokoaji tutaendelea na kupambana kutafuta huyo mtu mpaka tuhakikishe tumempata huyo mtu.